يقول المؤرخون وذو المقاصد السافلة منهم في هذه القصة أقوالا لا تجوز إلا ممن ضاع رشده ولم يفقه حقيقة ما يقول، فإنهم يذكرون أن الرسول صلى الله عليه وسلم توجه يوما لزيارة زيد فرأى زوجه مصادفة، لأن الريح رفعت الستر عنها فوقعت في قلبه، فقال: سبحان الله. فلما جاء زوجها ذكرت له ذلك، فرأى من الواجب عليه فراقها، فتوجه وأخبر الرسول صلى الله عليه وسلم بعزمه فنهاه عن ذلك إلى آخره. وهذا مما يكذبه أن نساء العرب لم تكن قبل ذلك تعرف ستر الوجوه، وزينب بنت عمته أسلمت قديما ورسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة، فكيف لم يرها وقد مضى على إسلامها نحو 10 سنوات وهي بنت عمته، إلا حينما رفعت الريح الستر مصادفة، ورسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي زوجها زيدا، فلو كانت له فيها رغبة حب تزوجها هو، ما مانع يمنعه من ذلك. وما منا يتصور السيد الأكرم يقول لقومه إنه مرسل من ربه، ويتلو عليهم صباح مساء أمر الله له بقوله: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. وفي قوله أيضا: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. ثم هو بعد ذلك يدخل بيت رجل من متبعيه وينظر إلى زوجه مصادفة ثم يشتهي زواجها. هذا أمر عظيم تشعر ذلك صدورنا، ولو حدث أمر مثل ذلك من أقل الناس لعيب عليه، فكيف بمن اجتمعت كلمة المؤرخين على أنه أحسن الناس خلقا وأبعدهم عن الدناءة أشدهم ذكاء دراسة حتى مدحه الله قوله: وإنك لعلى خلق عظيم. لا شك أن هذه الخرافة مما يلتحق بخرافة الغرانيق وضعها أعداء الدين ليصلوا بها إلى أغراضهم، والحمد لله قد ناقضت النقل والعقل، فلم تبق شبهة في أن الحقيقة ما نقلناه لك أولا، وهو الذي يستفاد من القرآن الشريف. قال تعالى: وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عنك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. والذي أبلاه الله هو زواجه بها ولم يبد غير ذلك، وهذا القرآن أعظم شاهد.
Naam. Yaqulu almu'arrikhun, wanasema wanahistoria, wadhau almaqasid as-safila minhum fi hadhihi alqissati aqwalan la tajuzu illa mimman da'a rushduhu. ويقول المؤرخون، wanasema wanahistoria, wadhau almaqasid as-safilati minhum, na wenye makusudio duni miongoni mwao, fi hadhihi alqissa, kuhusu kisa hiki cha Mtume swalla sallama kumuoa Zainab bint Jahsh, wanasema aqwalan, maneno ambayo la tajuzu illa mimman daa rushduhu, hayajuzu isipokuwa kwa yule ambaye imempotea akili yake. Walam yafqa haqiqata ma yaqul, na hafahamu hakika ya anachokisema. Illa mimman, ila kwa yule ambaye daa rushduhu, imepotea akili yake. Walam yafqah haqiqata ma yaqul, na hafahamu hakika ya anachokisema. Fa innahum yadhkuruna anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao wanataja kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama tawajjaha yawman liziyarati Zaidin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekea siku moja kwa ajili ya kumtembelea Zaid. Faraa zawjahu musadafatan, akamuona mke wake hali ya kuelekeana uso kwa uso. Faraa zawjahu musadafatan, akamuona mke wake hali ya kuelekeana uso kwa uso. Lianna ar-riha raf'at as-sitra anha, kwa sababu upepo uliondosha sitra kwake. Fawaqa'at fi qalbihi, kikaingia kitu katika nafsi yake. Fawaqa'at fi qalbihi, kikaingia kitu katika nafsi yake. Lianna ar-riha rafa'at as-sitra anha fawaqa fi qalbihi, sawa, kikaingia kitu katika nafsi yake. Kwa nini fawaqa'at? Faqala subhanallah, akasema. Wao wanadai kwamba Mtume swalla salam alipoingia kwa Zaid akamuona Zainab, upepo umekuja pabu kamfunua uso wake. Alipomuona kuna kitu kikaingia katika nafsi yake, akasema subhanallah, kwamba Mtume swalla salam akastaajabu. Falamma jaa zawjuha, alipokuja mumewe sasa, dhakarat lahu dhalika, Zainab akamuelezea hilo kwamba alikuja hapa Mtume swalla sallam kuja kukusalimia, lakini ikatokea hali hii, akamuelezea. Faraa min alwajibi alayhi firaquha au firaqaha, faraa firaqaha wajibu min alwajibi alayhi, itakuwa ni maf'ul. Akaona katika wajibu juu yake ni kufarikiana naye, ni kutengana naye. Kama limetokea hilo, basi afadhali nimwache huyu. Fatawajjaha, akaelekea Zaid, wa akhbara ar-rasula sallallahu alaihi wasallam bi'azmihi, akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam maazimio yake. Fanahahu an dhalika ila akhiri, akamkataza hilo mpaka mwisho wake, kwamba wao wanaeleza hivyo hao watu ambao wana malengo duni. Wa hadha, na jambo hili, mimma, ni katika mambo ambayo yukadhibuhu, yanakadhibisha maneno hayo. Na hili ni katika hili tunaloeleza tukio hili ni katika ambayo yanakadhibisha maneno hayo. Kwa nini? Anna nisaa al-arab, kwa sababu wanawake wa Waarabu, wanawake wa Kiarabu, wanawake wa Waarabu, lam takun qabla dhalika taarifu satra alwujuh, hawakuwa wakijua kabla ya hapo kuzistiri nyuso, kufunika nyuso. Kabla ya kuteremka aya ya hijabu walikuwa hawafuniki nyuso zao, nyuso zao ziko wazi. Hilo ni jambo la kwanza. Wa Zainab bintu ammatihi aslamat qadiman, na Zainab binti wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimu qadiman, zamani. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makkah. Kwa Zainab alishasilimu zamani. Fa kaifa lam yaraha, basi itakuwaje, vipi hakumuona? Kwamba hakuwahi kumuona kabla, alimuona siku ile, ilikuwaje? Alishawahi kumuona, ni binti wa ammati yake, sawa. Alishasilimu kabla, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaona, akizungumza nao, akiwahutubia wakati huo kabla ya aya za hijabu. Waqad madha ala islamiha nahwa 10 sanawat, na ushapita. Waqad madha, na kumepita, ala islamiha, juu ya kusilimu kwake, nahwa 10 sanawat, kiasi cha miaka 10. Wa hiya bintu ammatihi, na hali ya kuwa ni binti wa ammati yake, shangazi yake. Illa hinama rafa'at ar-rihu as-sitra musadafa, yani itakuwaje hakumuona isipokuwa wakati upepo uliponyanyua sitara musadafatan, hali ya kuona na uso kwa uso. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi zawajaha Zaidan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyemuozesha Zaid. Atakuwa pia alimuona siku alimuozesha, na yeye ndio alikwenda kuposa, kumposea Zaid, alimuona. Sawa. Falau kanat lahu fiha raghbatun, lau ingelikuwepo kwake yeye raghba ya kumpenda, raghbata hubbin, falau kanat lahu fiha raghbata hubbin, lau ingelikuwa kwake yeye raghba ya kumpenda, au ishqin, au raghba ya matamanio, latazawajaha huwa, angemuoa yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafasi ilikuwa bado anazo, na yule ni binti ammati yake, angemuoa yeye, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopeleka ujumbe kwake Kwamba ataka kumuozesha maula wake Zaid, akamwambia Rasulullah, wewe ni mtoto wa mjomba wangu na mimi ni binti ya shangazi yako, na nataka kukuambia ukweli kwamba sijampenda Zaid, mimi simtaki Zaid, la ardahu li nafsi. Na jamaa zake hivyo hivyo, mpaka ilipokuja aya wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Aya hii ndio ikawafunga midomo, kwa sababu aya ishakuja, utafanyaje? Basi aolewe tu, akaozeshwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye aliyemposea Zaid na ndiye aliyemuozesha Zaid. Kwa hiyo angelikuwa anamtaka angemuoa yeye mwenyewe. Wala mani'a yamna'uhu min dhalika, wala hapana kizuizi kinachomzuia na hilo. Waman minna yatasawwaru as-sayyid al-akram yaqulu liqaumihi innahu mursalun min rabbi, na ni nani katika sisi anayetasawwar kwa sayyid al-akram, bwana aliyemtukufu, yaqulu liqaumihi, anayewaambia jamaa zake, innahu mursalun min rabbi, kwamba yeye ametumwa kutoka kwa Mola wake. Wayatlu alaihim sabaha masa amra Allahi lahu, na anawasomea juu yao asubuhi jioni, asubuhi na jioni amri za Allah kwake, biqauli la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum, usikodoe macho yako, wala tamuddanna ainaika, wala usiyakodoe macho yako, ila ma matta'na bihi, kwa vile ambavyo tumewaneemesha, azwajan minhum, namna namna, katika hivyo tumewaneemesha kwa namna namna, vitu mbalimbali. Usivikodolee macho kwamba fulani na kitu fulani na mimi nataka kama kile. Usikodolee vitu vya watu macho, watu wamekatazwa usifanye hivyo. Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum, katika sura al-Hijr. Wa fi qawlihi wala tamuddanna ainaika, wala usiyakodoe macho yako, ila ma matta'na bihi azwajan minhum, kwa yale ambayo tumewaneemesha kwayo, hali ya kuwa ni namna kwa namna, miongoni mwao zaharat alhayati dunya, hali ya kuwa ni pambo tu la dunia. Zaharat alhayati dunya, hali ya kuwa ni pambo la maisha ya dunia. Usikodolee macho vitu vya watu. Yeye ndio anawasomea watu aya hizi. Sasa vipi tena alafu ageuke amkodolee macho mke wa Zaid ibn Haritha mwanawe ili amuoe? Falyuadhdhin almuadhdhin. Wala tamuddanna ainaika, wala usiyakodoe macho yako, ila ma matta'na bihi azwajan, kwenye vile ambavyo tumewaneemesha kwavyo kwa aina mbalimbali, minhum, miongoni mwao, zaharat alhayati dunya, hali ya kuwa ni pambo la maisha ya dunia. Zaharat alhayati dunya, hivyo tulivyowaneemesha hali ya kuwa ni pambo tu ya maisha ya dunia. Linaftinahum fi, tena ili tuwajaribu wao kwa katika vitu hivyo. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, na riziki ya Mola wako ndio bora zaidi na ni yenye kubaki zaidi, yani aljanna hiyo itabakia zaidi. Usikodoe macho kwenye vitu vya watu. La tamuddanna ainaika ila kule, kuna wao na hapa hakuna. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan. Ha, ikamalizika vipi? Wala tahzan alaihim wakhfid janahaka lilmu'minin. Wala tahzan alaihim, wala usiwahuzunikie wao, na inamisha ubawa wako kwa waumini, kuwa mpole kwao. Na huku linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Kwa hiyo inakuwaje Mtume sallallahu alayhi wasallam anawasomea watu wake kila siku sabaha masa ayati kama hizi? Thumma huwa, kisha yeye baada dhalika, baada ya hayo, yadkhulu baita rajulin min muttabi'ihi, anaingia katika nyumba ya mtu katika wafuasi wake, wayanzuru ila zawjihi, anamtazama mkewe, musadafatan, uso kwa uso, thumma yashtahi zawajaha, kisha anatamani kumwoa. Vipi inakuwaje? Inna hadha la amrun adhim, hakika hili ni jambo kubwa. Tash'uru bidhalika suduruna, linalitambua hilo nyoyo zetu. Hapo ikataaliki tash'uru kwa maana taalamu.
Tash'uru bidhalika suduruna, lilitambua hilo nyoyo zetu. Walau hadatha amrun mithlu dhalika, na lau lingelizuka jambo mfano wa hilo, min aqalli nnas, kutoka kwa mtu wa chini zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiba alayhi, angetiwa illa, angetiwa kasoro. Walau hadatha amrun mithlu dhalik, na lau lingezuka jambo mfano wa hilo, min aqalli nnas, kutoka kwa mtu aliye chini zaidi, laiba alayhi, angetiwa aibu kwa hilo. Fakaifa biman, basi itakuwaje kwa yule ambaye ijtamaat kalimatul muarrikhin, yameafikiana maneno ya wanahistoria, ala annahu ahsanu nnasi khulqa, kwamba yeye ni mtu ni mzuri zaidi kuliko watu wote kwa tabia, au ni mzuri zaidi kwa watu kitabia. Wa abaduhum, na aliye mbali zaidi anidanaya, na mambo duni. Wanawachuoni wote, wanahistoria wote wameafikiana juu ya kwamba Mtume swalla salam yuko mbali na mambo duni, safasiful umur. Wa ashadduhum dhakaa, na mkubwa wao kwa werevu. Wa firasatan, wa ashadduhum dhakaan wa firasatan, na mkubwa wao kwa werevu na akili. Hatta madahahu Allahu biqawlihi, mpaka amemsifia yeye Allah kwa kauli yake, wa innaka, na hakika wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia kubwa, juu ya tabia tukufu. La shakka anna hadhihi alkhurafa, hapana shaka yoyote kwamba uzushi huu mimma, ni katika ule uzushi ambao yaltahiqu bi khurafati algharaniqi, unafanana na ule uzushi wa qisatul gharaniq, wa innahunna la gharaniqul ula, unafanana uzushi ule na kile kisa cha algharaniq. Wada'aha a'da'u ad-din, wamekitunga kisa hicho maadui wa dini, liyasilu biha ila aghradihim, ili wafikie kwenye malengo yao. Liyasilu biha, ili wafikie kwa kisa hicho, ila aghradhihim, kwenye malengo yao. Walhamdulillah, na himdi zote, sifa njema zote zinamstahiki Allah. Qad naqadat an-naqla wal-aqla, kisa hiki walichokileta kinapingana na nakli, yani maandiko, wal aql, na akili. Falam tabqa shubhatun fi anna alhaqiqata ma naqalnahu laka awwala, na haukubakia utata wowote. Falam tabqa shubhatun, haukubakia utata wowote, fi anna alhaqiqa, katika kwamba uhakika ma ni ule ambao naqalnahu laka awwala, tumekunakilia wewe hapo mwanzo. Uhakika ni huo kwamba hali ilikuwa hivyo na si hivyo wanavyosema hawa. Wa huwa alladhi, na huo ndio na hilo ndilo ambalo yustafadu min alquran alsharif, hupatwa faida kutoka kwenye alquran. Ikisema alkarim, sawa, alaziz, alhakim, ndio wasifu ambao umekuja kutoka kwenye ayati za Qur'an. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi, kumbuka we Muhammad ulipomwambia yule ambaye Allah amemneemesha juu yake kwa Uislamu. Wa idh taqulu, kumbuka uliposema, lilladhi, kumwambia yule ambaye Zaidi, kumbuka ulipomwambia Zaidi ambaye an'ama Allahu alayhi, Allah amemneemesha juu yake kwa Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe umemneemesha juu yake kwa kumwacha huru. Mtume swalla salam alimwacha huru Zaidi. Kwa hiyo Allah amemneemesha kwa sababu ya neema ya Uislamu, na Mtume swalla salam amemneemesha kwa kumwacha huru. Ulimwambia nini? Amsik alayka zawjak, maqulul qawli, uliomwambia wewe mzuie mke wako usimwache. Wattaqillaha, na muogope Allah. Watukhfi fi nafsika, na wewe ukawa unaficha na unaficha katika nafsi yako mallahu mubdihi, yale ambayo Allah atayadhihirisha. Waogopa wewe kuambia watu, watakhsha nnasa, na unawaogopa watu. Wallahu ahqqu an takhshah, na Allah subhanahu wa ta'ala ana haki zaidi ya kumuogopa yeye. Wewe utakiwa umuogope zaidi Allah, usiogope maneno ya watu. Dhihirisha jambo hili. Falamma qada Zaidun minha watara, na pindi Zaidi alipomaliza kwake Zainab haja, Zawwajnakaha, tumekuozeshaye, tumekuozesha Zainab. Likai la yakuna ala almu'minina harajun, ili pasipatikane kwa waumini dhiki yoyote, pasipatikane tabu yoyote. Fi azwaji adiyaihim, katika kuwaoa wake wa watoto wao wa kujibandika. Idha qadau, watakapomaliza hao watoto wao, minhunna, kwa hao wake, watara haja, watakapokuwa wamemaliza haja zao wakaamua kuwaacha, basi isiwe ni dhiki kwa Muislamu mwingine kuwaoa hao wanawake eti kwa sababu tu yeye ni baba wa huyo mume, baba wa kujibandika, si baba yake mzazi wa kumzaa, si baba mzazi wa kumzaa huyo. Hilo jambo litawaondolea dhiki watu. Wakana amrullahi maf'ula, na daima imekuwa amri ya Allah ni yenye kutekelezwa. Walladhi abdahu Allahu, na lile ambalo amelidhihirisha Allah, huwa zawajuhu sallallahu alaihi wasallam biha, ni kule kuoa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Zainab. Walam yubdi ghaira dhalika, na hakulidhihirisha lisilokuwa hilo. Wa hadha alquran a'zamu shahidin, na hii Qur'ani ndio ushahidi mkubwa zaidi kuliko ushahidi wote. Kwa hiyo Qur'ani ikieleza habari za masahaba kwa uadilifu na kuwasifu, ule ni ushahidi mkubwa zaidi kuliko historia za kuundaunda. Qur'ani ikieleza sheria na hukumu fulani, ule ni ushahidi mkubwa zaidi kuliko jambo jingine lolote. Qur'ani ikieleza masala ya aqaid na ilahia, masala ya tauhid na masala ya itikadi na iman, ni ushahidi mkubwa zaidi kuliko maneno ya fulani na allani. Kwa mtu asije akaambiwa aya akasema la, lakini fulani kasema hivi. Haiendi, mambo haiendi namna hiyo, kwa sababu Qur'an ndio a'dhamu shahid, ndio ushahidi mkubwa zaidi. Hii Qur'ani hufafanuliwa na Qur'ani, Qur'ani hufafanuliwa na Sunna, Qur'ani hufafanuliwa na kauli za masahaba. Hili linafahamika, na ufahamu wao ndio unaotangulizwa juu ya kitabu na as-sunna kuliko ufahamu wa wengineo. Kwa hiyo katika maelezo pia wanayataja wanawachuoni, wanasema sasa Mtume swalla sallam na yeye alipotaka kumwoa Zainab baada ya kuteremka amri hiyo, akamtuma Zaidi, mimi nakutegemea wewe Zaidi, nenda kampose Zainab, ha? Wewe kamwambie mimi nimemuoa yeye tayari. Basi katika taarikhi kuna mambo mengi yanatajwa. Leo tutaishilia hapa, na inshallah ya darasa litakokuja tutasoma masala ya alhijab, hijabu. Darasa imeeleweka. Ayurdhika an nakhudha jamaa min ashrafihim, maneno hayo, wa nu'tiyahum laka وترد جناحنا الذي كسرت يريد بني النضير فرضي بذلك منهم وها هم مرسلون إليكم فاحذروهم ولا تذكروا ما مما قلت لكم حرفا. لا لتما إلى من كان عنده علم فليخرجه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lile limenidhihirikia katika hili sahihi baada ya hapo inshallah
تفضل.
kwamba Nuaim alikuwa anawanukulia tokanishi, yeye alikuwa anawanukulia maneno yaliyozungumza Bani Quraidha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jawabu la ishi kwa Bani Quraidha, jawabu la Quraish kwa, yani alikuwa anawaambia Quraidha wamejutia lile walilomfanyia Muhammad. Nuaim aliwaambia Makuraishi kwamba Bani Quraidha wamejutia walichomfanyia Muhammad, na wanakuogopeni nyinyi kwamba jambo likuwa limeshakuwa limechacha, mtarudi katika mji wenu, mtawaacha wao na Muhammad. Kwa hiyo ikawa anawaambia, faqalu lahu, maneno haya ya hao watu wa nini Bani Quraidha wanamwambia Muhammad, yani kama anawadanganya kwamba wakamwambia Muhammad, Utaridhika tuwachukue watu katika Makuraishi tukupe wewe uwaue, halafu yani wanuatiyahum laka, halafu turudishie wale Bani An-Nadhiri ambao umewafukuza, sababu wale Mayahudi wenzao warudi tuishi, yani kama kusema tuishi kwa amani. Ile janaha yetu alladhi kasarta, yuridu, anakusudia huyu Nuaim Bani Nadhiri, katika hii janaha anakusudia ni Bani Nadhiri.
Ndio hivyo hivyo ulivyosema ndio sawa.
Naam,
Hivyo unavyosema ndio sahihi, ndio maana maneno haya.
kwa hiyo itakuwa faradhi ya bidhalika minhu an-nabiy, akawakubalia wale kwamba fanyeni hivyo katika kuwatungia.
Hii swali wengine washaelewa hivyo? Watu walielewa vipi?
Mwanzo tu kama vile jawabu la Makuraishi wanamwambia Nuaim, ndio utata wetu ulipotokea.
Ndio utata uko hapo kwamba kwa nini inakuwaje sasa tena Makuraishi walipoambiwa na Nuaim bin Mas'ud maneno yale, alafu wao wajibu hivi.
Ni kama jawabu lilikuwa si mahala pake.
Sasa kwa maelezo haya utata huo umeondoka kwa wengine. Sasa hakuna hilo, hakuna kwamba litekwe. Sasa maelezo haya ya kwamba haya ni mazungumzo yaliyojiri baina ya Banu Quraidha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa majibizano hayo ndiyo Nuaim anayanukuu kwa Makureishi, kwa sababu yeye kawaambia wale Banu Quraidha, bwana, mimi nimekuja hapa, nyinyi ni jamaa zangu, marafiki zangu, tujuana. Sasa nyinyi mtaka mshirikiane na Makureishi mpigane na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nyinyi mwajua kwamba hawa Makureishi wakaa mbali, nyinyi mko jirani hapa. Banu Makureishi na Ghatfani wao wako mbali, nyinyi mko karibu hapa. Wale kama wakishindwa watakimbia zao, watapata kama watapata ghanima watarudi kwao na ghanima zao. Nyinyi mtabaki na Muhammad hapa, mtaishi vipi? Sasa nyinyi msikubali, ili wawe na nyinyi pamoja na nyinyi katika wakati wote. Waambieni, tupeni dhamana ya watu 70 kwa mujibu wa kitabu, tupeni dhamana ya watu 70 katika watukufu wenu hapo Makka, tukae nao sisi. Kwa hiyo hamtakimbia, hawatakimbia wao. Wale wakaiona rai ile ni rai ya sawa sawa. Kwa alipojenga msingi ule, akaenda kwa Makureishi sasa, awaambie Makureishi, mimi ni rafiki yenu, jamaa yenu, ndugu yenu, mtawaambia maneno lakini msije mkayadhihirisha mkamwambie mtu yoyote. Banu Quraidha wameogopa na wanataka kufanya khiana. Wao wanachokitaka, wataka wachukue watukufu wenu wawape Muhammad, alafu Muhammad awaue. Watakuja na mpango huo, wataomba tupeni watukufu wenu. Sasa mazungumzo hayo ananukuu sasa Nuaim bin Mas'ud anawaambia kwamba wao Banu Quraidha wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpango huu, je, wewe Muhammad utaridhia kwamba sisi tuchukue kundi katika hao, katika watukufu wa Makureishi, tukupe wewe Muhammad uwaue, alafu sisi uturudishie ile nguvu yetu ambayo ilivunjwa kule, ambayo ni Bani Quraidha, uwarudishe wale. Sasa Muhammad ameridhia hilo. Kwa hiyo nyinyi kaeni kwa tahadhari, hawa jamaa sasa hivi wataleta mtu, wahahum mursiluna ilaikum fahdharuhum. Kwa hiyo hawa sasa hivi wataleta ujumbe kwenu wa kutaka jambo hilo, wataka watukufu ili wampe Muhammad, lakini makubaliano washakubaliana wao. Sasa mimi ni rafiki yenu, kwa hiyo chukueni tahadhari, msije mkatoa watu wenu. Simeelewa? Kwa hiyo kalisuka ili jambo. Kwa hiyo wale wakaona Bani Quraidha wanaona ni kweli hawa jamaa wakipigana hapa watakimbia, wataondoka, itabidi tutake dhamana kutoka kwao. Wao lengo lao ni dhamana tu, kwa vile walivyoelezwa na Nuaim. Lakini huku nako kawatia maneno Makuraishi kwamba wale wanachokitaka ni kuwauza nyinyi, kwa hiyo msikubali. Kwa hiyo walipokuja na mpango huo, tupeni sio watu 10 au watu 70, wakaona oho, ndio ile aliyotuambia Nuaim. Sawa, hii ndio tafsiri au ndio maelezo ya sawa sawa katika maana haya. Wahahum mursiluna ilaykum fahdharuhum wala tadhkuru mimma qultu lakum harfan. Kwa hiyo akatumia hadaa pale katika kuwachanganya makafiri, wakachanganyikiwa, jambo lao likavurugika, hawakuweza Kuwashambulia Waislamu, wakafa Allahu almu'minina alqital. Namfananisha na Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi, ni mtu mwingine yule katika Bani Thaqif. Huyu ni Nuaim bin Mas'ud al-Ashja'i. Sawa? Hivi ni vitabu vya tarikhi vyaeleza, lakini tutaka tujue nasi ya maneno aliyozungumza Nuaim kuambia Makoreshi. Je, ni taaridh au ni kuna nas, kuna maneno ya kusarihi kabisa kwamba qala Rasul sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha wa kadha? Kazi hiyo tutakuachia wewe sasa. Mahali pa kwanza pa kuweza kuangalia, nenda kaangalia katika sira Ibn Hisham. Tuletee sasa maneno nas yaliyonukuliwa kwamba Nuaim alisema
Wamekubaliana na.
kwamba haya makubaliano ni kwenda hivi na hivi, ndio utajua. Hii maelezo na tafasili zinazoleta muarrikhun, huwezi kujenga hujja juu yake kwamba kuna kitu fulani ndani yake, kwa sababu mara nyingine huleta maneno kwa maana utakuta mathalan tukio kama tumelisoma hapa la hadithatul ifki lilivyokuja katika nasi ya hadithi tofauti na yale maelezo yaliyokuja katika zile ibara, simuelewa. Kwa hiyo mara nyingi hataji kwa nasi ya maneno katika sira au katika tarikhi. Sasa rejea maneno ya Nuaim bin Mas'ud al-Ashja'i, Tabari yasemaje? Kama ni maelezo katika sahihaini vizuri, karudi katika sahihaini kaangalie, alafu tuletee sisi, utapata faida biidhnillah alkarim. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.